Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Naam, barabara kabisa. Moja kati ya tukio kubwa ambalo linasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania katika masuala ya mchezo ni kuhusiana na mechi kubwa ambayo itaikutanisha klabu ya soka ya Yanga dhidi ya River United, ukiwa ni mchezo wa kutafuta tiketi ya kwenda kucheza hatua ya pili ya mtoano katika kutafuta ile nafasi ya kwenda kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huu unatarajiwa kufanyika siku ya kesho majira ya saa 11 jioni katika dimba la Mkapa, na mchezo huu Yanga ndiyo watakaokuwa wenyeji wakiwakaribisha River United kutokea nchini Nigeria. Sasa moja kati ya jambo kubwa ambalo limeweza kuzuka, tunaona kwa upande mwingine kutokana na sheria ambazo zimewekwa kutokana na janga hili la corona, basi kwa upande mmoja ama mwingine tunaona mashabiki hawatoruhusiwa kuingia uwanjani, na kwa upande mwingine tumeweza kukishuhudia kikosi cha Yanga siku ya jana kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram waliweza kuposti picha ikionyesha viingilio, kwa maana kwamba wao wameruhusu mashabiki kuingia uwanjani, ambapo Yanga waliweza kuposti hivi viingilio kati ya mchezo wa River United dhidi ya Yanga Sports Club, ambapo katika sehemu ya VIP A kiingilio kitakuwa ni 30,000, VIP B ni kitakuwa ni 20,000 kiingilio, na VIP C ni 10,000, na viti vya mzunguko basi itakuwa kiingilio ni 5,000, huku wakiandika mchezo utafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa Jumapili tarehe 12 ya mwezi wa 9 2021 saa 11 jioni. Hiyo ndiyo picha ama posti ambayo iliweza kupostiwa na uongozi wa Simba Sports Club wakimaanisha kwamba wao wataingiza mashabiki katika mchezo wa Yanga dhidi ya River United. Sasa baada ya posti hii kupostiwa, tunaona kwa upande mwingine imeweza kuibua utata mkubwa, kwa sababu tayari CAF walishatangaza kwamba hawataruhusu mashabiki katika michezo ya hatua ya awali. Kwa nini klabu ya soka ya Yanga ifanye hivi? Sasa kupitia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, yani Tanzania Football Federation, siku ya leo wameweza kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na kitendo ambacho kimeweza kufanywa na Yanga kuposti viingilio vya mashabiki. Kupitia TFF wanasema hivi: Shirikisho la mpira mguu Tanzania TFF limepokea taarifa ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF ya michezo ya raundi ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika CAF Champions League na kombe la shirikisho barani Afrika CAF Federation Champions League kuchezwa bila watazamaji uwanjani. Tayari TFF imefanya mawasiliano na klabu zote zinazoshiriki kuwapa maelekezo. Tunaendelea na jitihada kuhakikisha tunakabiliana na masharti ya CAF kuhakikisha mechi zinazofuata zinaruhusiwa kuingiza watazamaji. Ni vyema klabu zikafuata masharti hayo kama yalivyoelekezwa. Tanzania inawakilishwa na Simba Sports Club, Young Africa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Azam Football Club na Biashara United kutokea Mara katika kombe la shirikisho. Na tunaona tayari klabu ya Biashara United siku ya jana waliweza kucheza katika nchi ya Djibouti dhidi ya klabu ya Delhi na waliweza kupata ushindi wa bao 1-0. Siku ya leo Azam watacheza hapa nchini Tanzania na siku ya kesho Yanga Sports Club watacheza dhidi ya River United, lakini kwa Simba wanasubiria mzunguko wa pili kutokana na jinsi ambavyo walifanya poa msimu uliopita katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio hivyo. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kupitia CAF limeweza kuthibitisha kwamba watu wafuate sheria, wasiingize mashabiki katika michezo hii ya awali, kwa sababu kwa upande mwingine wanajitahidi kukabiliana na gonjwa hili hatari la corona ama COVID-19. Kwa hiyo vilabu vyote vinavyoshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na CAF Champions League vinabidi vifuate sheria ambazo zimewekwa na CAF, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine CAF ndio wanaosimamia mashindano haya. Kwa hiyo vilabu vyote vipo chini ya CAF. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga kutangaza viingilio, basi kwa sasa zoezi hilo tunaamini kwamba litasitishwa kwa sababu tayari mwongozo na sheria zimeshatolewa. Hebu dondosha maoni yako kutokana na klabu ya soka ya Yanga kuto kuingiza mashabiki uwanjani. Una nini cha kuambia Yanga? Hebu dondosha maoni yako kisha itabirie ushindi klabu ya soka Yanga, kwa sababu ukiangalia Yanga inapofanya vizuri Tanzania ndivyo inavyoonekana katika rada nzuri ama inavyoonekana katika ramani nzuri katika swala la michezo. Tunaona Simba walifanya poa, ndio maana tumeweza kuingiza vilabu vinne katika mashindano haya makubwa. Kwa hiyo iwapo Yanga na Azam Biashara.
Na Simba zikafanya poa tena zaidi mwakani, tukapata uwakilishi wa vilabu vingi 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 zaidi katika mashindano haya. Dondosha maoni kisha itakie neno la heri klabu ya soka Simba kuelekea katika mchezo wake siku ya kesho dhidi ya River United kutokea nchini Nigeria. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.